Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika news update leo ambapo zinatoka bungeni kule mkoani Dodoma. Taarifa kwa umma. Ofisi ya bunge inatoa taarifa kwamba katika siku za hivi karibuni baadhi ya wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamekuwa watoro kwa kutohudhuria vikao vya bunge bila ruhusa ya spika kwa muda wa wiki 2, kinyume na masharti ya kanuni ya 146 inayosisitiza wajibu wa kila mbunge kuhudhuria vikao vya bunge. Aidha, tunapenda ifahamike kwamba wabunge hao walisusia vikao vya bunge huku wakiwa wamelipwa posho ya kujikimu ya kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 17 Mei 2020. Kwa mujibu wa masharti ya kanuni ya 5 ya kanuni za bunge, Mheshimiwa Spika alitoa masharti mawili kwa wabunge hao kama ifuatavyo: A. Kuwataka wabunge hao kurejea bungeni au kurudisha fedha walizolipwa mara moja. B. Kwa kuwa haijulikani wabunge hao walipo, watalazimika kuwasilisha ushahidi kwamba wamepimwa na hawana maambukizi ya virusi vya COVID-19 kabla ya kuruhusiwa kuingia bungeni. Wabunge hao ni hawa wafuatao. Wa kwanza ni Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe, wa pili ni Mheshimiwa Esther Amos Bulaya, wa tatu ni Mheshimiwa Halima James Mdee, wa nne ni Mheshimiwa John Wegesa Heche, wa tano ni Mheshimiwa Joseph Osmond Mbilinyi, wa sita ni Mheshimiwa Peter Simon Msigwa, wa saba ni Mheshimiwa RHODA Edward Kunchela, wa nane Mheshimiwa Pasco Yohana Haonga, wa tisa ni Mheshimiwa Catherine Nyakao Ruge, wa 10 ni Mheshimiwa Devota Matthew Minja, wa 11 ni Mheshimiwa Joyce John Mukia, wa 12 ni Mheshimiwa Aida Joseph Kenani, wa 13 ni Mheshimiwa Upendo Furaha Peneza, wa 14 ni Mheshimiwa Grace Sindato Kiwelu na wa 15 ni Mheshimiwa Joseph Leonard Haule. Hivyo basi, kwa taarifa hii na kwa mujibu wa kanuni ya 144 ya kanuni za kudumu za Bunge inayohusu usalama katika maeneo ya Bunge, Mheshimiwa Spika ameagiza kitengo cha usalama cha Bunge kutowaruhusu wabunge waliotajwa hapo juu kuingia katika maeneo ya Bunge kuanzia leo Jumatano tarehe 13 Mei 2020 mpaka watakapotimiza masharti tajwa hapo juu. Imetolewa na Ofisi ya Spika, sanduku la posta 941 Dodoma, leo tarehe 13 Mei 2020. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.